Kwenye mji ulioko jangwani wa Palm Springs, California, wimbi la joto linatarajiwa kuongezeka wiki hii wakati watalii wakifanya kila wawezalo kujiepusha na athari zake. Cybele Roll ambaye ametembelea mji huo kutoka jimbo la Indiana anasema joto lililoko ni zaidi ya aliloshuhudia Mashariki ya Kati.
I think the best way to describe it.
Namna bora zaidi ya kuelezea hali iliyoko, kama rafiki yangu alivyosema, ni sawa na kufungua oven iliyowashwa na kisha kugongwa na joto. Nimeishi Kuwait, huko Mashariki ya Kati, lakini joto la hapa huwezi kulinganisha.
Migahawa pamoja na maeneo mengine ya starehe mjini humo yamelazimika kuweka vifaa maalum vya kumwagia wageni mvuke wa maji baridi kwenye sehemu za nje ili kudhibiti joto. Hata hivyo, hatua hizo hazijasaidia wakati wa joto lililoshuhudiwa Jumapili la hadi digrii 113 Fahrenheit sawa na digrii 45 Celsius. Kwenye eneo la Death Valley, California, joto la hadi digrii 130 Fahrenheit limerekodiwa na kwa hivyo kufanyika kuwa mojawapo ya maeneo yenye joto zaidi ulimwenguni. Wakulima pia wanachukua tahadhari za kulinda wafanyakazi wao wakati wa wimbi la joto jimboni California. Tukiondoka Marekani, huko nchini Russia, wataalamu wa hali ya hewa wanasema Jumanne kwamba huenda taifa hilo mwaka huu likashuhudia msimu wenye joto zaidi kutokana na ongezeko la joto ulimwenguni. Mwezi uliopita unasemekana kushuhudia viwango vya juu zaidi vya joto.
Ночные температуры тоже.
Kuanzia Jumanne hadi Ijumaa, viwango vya joto vitakuwa juu sana. Kulingana na utafiti, Alhamisi ndiyo itashuhudia viwango vya juu zaidi.
Mjini Moscow, wakazi walidhibiti joto kwa kwenda kwenye bustani zenye maji, wakati mji huo Jumanne ukisemekana kushuhudia viwango vya juu zaidi vya joto tangu mwaka 1936. Spain pia inasemekana kushuhudia ongezeko kubwa la joto linalokisiwa kutoka barani Afrika. Katika siku za karibuni, viwango vya joto nchini humo vinasemekana kuwa ni zaidi ya digrii 44 Celsius. Kusini mwa taifa hilo, kwenye bonde la Guadalquivir, hali ya joto huenda ikapanda hadi digrii 47 Celsius kulingana na utabiri uliotolewa na idara ya hali ya hewa ya taifa. Iraq pia haijaachwa nyuma wakati ikisemekana kushuhudia joto la zaidi ya digrii 45 Celsius wakati wa mchana. Kwa wakazi wa Mosul nchini humo kama Yasil, mto wa Tigris unatoa tija hadi nyakati za jioni pale viwango vya joto vinaposhuka.
والله جايين هنا شوية نبرد نفسنا. ثاني شيء.
Viwango vya joto vimekuwa vikizidi digrii 50 Celsius wakati mfumo wa umeme ni dhaifu na hautoshi. Inabidi watu wengi na hasa vijana kuja hapa kwenye mto.
Kupotea mara kwa mara kwa umeme nchini Iraq, huduma duni kutoka serikalini pamoja na tuhuma za ufisadi ni maswala yaliyopelekea maandamano makali nchini humo mwaka wa 2019. Wataalamu wanaonya kuwa hali ya ongezeko la joto kwenye maeneo mengi ulimwenguni imesababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa au tabia nchi. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.